Natamani kusikia wito wako pia. Tuna mfano mmoja sasa hivi, tuna makala moja tunaiendesha Global TV. Mwanaume mmoja alimkatakata mapanga mke wake na akampoteza kabisa na akamfukia, vitu kama hivyo. Na natamani kusikia maoni yako kwenye matukio kama haya. Huo ni mfano tu kama case study, lakini kuna vitu vingi sana vinatokea kama hivyo. Natamani kusikia wito wako na maoni yako juu ya matukio kama haya ambayo sio tu Tanzania bali duniani yapo yanaendelea. Karibu sana.
Nikasema kwanza, cha kwanza patriotism, maana upendo wa raia kwa nchi yake. Unapokuwa unaipenda nchi yako, huwezi kuvunja kitu cha nchi yako. Kitu cha kwanza. Unaona hiyo? Ile kwamba kuweka fujo sana ndio kusikilizwa haipo hiyo. Lakini tafuteni njia mbadala ya watu wasikilizwe. Serikali nayo isifanye kwamba sisi ndio serikali tumefanya hivi na hivi. Watafute mbinu ya kuwasikiliza hao watu. Wasikilizwe na wao pia. Kama Mungu anasikiliza raia nani muumini anasikiliza mtu, kwa nini serikali isisikilize watu wake? Unaona? Kwa hiyo nafikiri kwamba pawepo na njia ya kutafuta huyu naye asikilizwe na huyu pia asikilizwe, mje kwa pamoja mtafute njia nzuri. Ile mambo ya kupaniki, huyu serikali ipande, raia nayo ipande, wanaoumia ni wanani? Si ninyi wenyewe tu. Mimi nijenge banda yangu, kwa mfano banda langu ile hapa la duka, ndio kunivunjia, si mnaharibia uchumi wangu? Unaona? Sasa hapo inakuwa ni vibaya, lakini raia ambaye anapenda nchi yake hata paniki, atafuta njia nyingine mbadala kwamba serikali mtusikie, tutafute nzuri mazungumzo, tufanye hivi na hivi. Mimi nafikiri inaweza kuwa ni vizuri sana zaidi. Yes, hapo naweza kuzungumzia.
Sawa. Neno lako kwa waumini wa kanisa hili na duniani kiujumla. Natamani kusikia neno lako kwa waumini wote ambao wanaamini katika kanisa hili na waumini wote kiujumla tu, ukiachana na kanisa, waumini wote kiujumla. Karibu sana. Natamani kusikia neno lako kwao.
Nashukuru sana. Neno langu kwa waumini wote duniani, wawe tayari, Yesu karibu anarudi. Hilo tu, tusijaribu kujichanganya. We have to be ready. Hilo haijalishi tumevaa suti, unaimba kwa sauti, unahubiri kwa sauti, haijalishi hilo. Yesu anarudi. Hebu fikiria kwanza, tufanye yote haya afu tukose mbingu. Hivi kuna thamani gani kabisa mchungaji? Bure. Yaani nifanye yote haya kabisa nikose mbingu? Lakini cha muhimu sana, tufanye yote tukikumbuka kwamba eti Yesu anarudi. Hilo ni jambo la muhimu sana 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 kwa waumini wote duniani. Yaani do whatever you do believing that Jesus is coming soon. Yaani maana unakwambia Yesu anarudi, maana yake unajichunguza. Nikoje na Yesu wangu sasa hivi? Nikoje sasa hivi na Yesu wangu? Hilo ni jambo la muhimu sana. Yesu bana anarudi. Hata nyinyi pia watangazaji, mwe mnawaambia watu hilo. Hata ni matangazo yenu jamani, msisahau mnasoma magazeti yetu, lakini kumbukeni mwisho huko, yani cha mwisho kauli mbiu yetu, Jesus bado, Yesu karibuni anarudi. Asoma gazeti lako lote, story la story kama Irani huko wamegombana nini, hapo kwa mwisho ambia karibu Yesu anarudi. Hilo tu ndio ujumbe mzuri naweza kuambia watu kabisa.
Sa Mungu kwanza, na vitu vyote vitapita hivi. Anasema mbingu na nchi na vyote vijazavyo, dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Zaburi ya 24. Na hatukuja na kitu duniani na hatuwezi kuondoka na kitu. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Hatuna kitu hapa. Hapa tutaondoka siku moja. Tumche Mungu. Na kumcha Mungu tafsiri yake kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 13. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Tuchukie uovu, sio kuukataa, kuchukia. Ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi, maneno, vichochezi. Hata kwenye familia tuepuke sana maneno. Maneno utafikiri nyumba studio kama mtambo, tukatae maneno. Niliwaambia neno lipendezalo ni kama sega la asali. Mithali sura ya 16 mstari wa 24. Na ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Mithali sura ya 15 mstari wa 4. Nikupende, nikujali, una maneno lalo kama umekunywa supu ya ulimi wa mbuzi, na kukataa moyoni na kufuta. Tumche Mungu, tuchukie uovu, tuchukie kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Kabla ya kuondoka nyumbani asubuhi, ombea domo lako kwanza. Apendaye maisha na kuona siku njema auziwe mdomo wake.
Azuie ulimi wake usiseme ila.
Kwenye Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10.
Yes. Come on, Pastor.
Ukitaka kuvuruga siku, wewe ruhusu domo lako liseme chochote. Ombea domo lako kwanza kabla ya kuombea chakula, kila kitu. Unajiharibia siku.
Ni kweli.
Watanzania wote mkiamka asubuhi, ombeeni midomo yenu, ombea domo kwanza. Aha, siku njema utaiona. Wewe ukitaka kuiharibu siku, liruhusu domo lako linene mabaya. Utaiharibu siku mwenyewe. Ni vizuri watu wamche Mungu. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno.
Na watu wanajiona bora kuliko mtu mwingine, watafikia ametoka sayari ya Jupiter, kumbe ni mwanadamu tu. Anatembea na nyata, hata ukimsalimia anakupa nusu vidole. We nani bwana? We zuia mdomo wako, utapasuliwa huo mdomo.
Amen. Yeah.
Aha, zuia maneno, sema maneno yapendezayo, maneno yenye kujenga, maneno yenye munyu, yenye chumvi, watu waone radha.
Ya baraka.
Kwa hiyo watu wamche Mungu, wachukue uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi na kichukia. Huyu anasema profesa wa kuoa Mfalme Suleiman. Wanawake 700, masuria 300, wanawake 1000. Wewe mwanamke mmoja anakutoa mafua. Yeye ana wanawake wote hao. Kwa hiyo zuia mdomo wako, maisha yasonge mbele. Kama unataka kusema sema kwanza, ombea domo. Ukaangwe na kaa la moto kama Isaya sura ya 6. Roho Mtakatifu aunguze domo letu kwanza kabla ya kusema, na maisha yatasonga mbele. Tuneneane mema, tuwaziane mema. Mbariki aliyebarikiwa ubarikiwe, mlani aliyebarikiwa ulaaniwe. Na hii ndio kanuni ya kibiblia. Maisha yana kanuni. Hata kutembea kuna kanuni, uzima, mauti, uzima. Kupika ugali kuna kanuni, maji yachemke, usikie ugali umekusomea ndio ule huo. Ukisikia kimya usiule, ukai mahali badani. Kwa hiyo maisha haya yana kanuni. Fuata kanuni ubarikiwe. Fuata kanuni ufanikiwe. Nyumba ya mtu mbaya itabomolewa, Mithali 14:11, bali hema ya mwenye haki itafanikiwa. Na mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Zaburi ya 92 mstari wa 12. Mungu hawatupi watu wake, Zaburi ya 94 mstari wa 14. Tulia na Mungu, safari ya maisha ya ipo. Aliyetengeneza safari kwa maisha sio mwanadamu, ni Mungu. Ayubu 23:10. Lakini yeye aijua njia niendeayo, na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Kutoka wa thamani kama gold ni lazima. Nchi hii tutatoka kama dhahabu. Tutulie tu, tutulize midomo yetu, tutatoka wa thamani na Mungu yupo. Ibariki Tanzania, ibariki kanisa hapa, wabariki watumishi, wabariki watoto wetu, watoke kama gold, watoke wa thamani. Hakuna unyonge hapa. Nipigie namba inadaiwa, hamna hiyo. Hakuna kukopa, songesha wala nivushe. Haya maisha ya kustawi. Mungu atupe kustawi Tanzania. Amen.
Amen. Neno lako kwa waumini. Sasa hivi kama vijana tumetoka kwenye swala zima la dini, tupo tu yani ile kikubwa nimepata pesa ya kula, maisha yaendelee. Natamani kusikia maoni yako kwa kijana yule ambaye anatazama sasa hivi kupitia Global TV na ambaye ni Mkristo ama Muislamu, unamwahasa nini kuhusiana na swala zima la kuabudu? Karibu sana.
Labda niwaambie kwamba au niwakumbushe kwamba Biblia inasema hivi, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Kwa hiyo Mungu macho yake yanaangalia vijana, kwa sababu anajua, Mungu anajua kwamba vijana ni taifa la kesho. Kwa hiyo no matter what, tunaweza kupitia nini, changamoto gani katika maisha yetu, tumtegemee Mungu katika kila chochote tunaweza kukifanya kama kijana, ukiwa kazini kwako, ukiwa katika huduma, tumtegemee Mungu katika yote.
Mbona wewe kijana ambaye unasikia sasa, unayetazama, ninakusihi usimame katika mpango wa kumwamini Mungu peke yake. Usijikite na masuala ya kunywa, kufanya mambo ya ajabu. Wengine vijana wanajiuza, yani tuseme ni mashoga, wanafanya mambo ya ajabu, wanafanya mambo yasiyofaa, eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo, wengine unakuta wanapotea katika masuala ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunapoteza nguvu kazi ya vijana ya taifa kwa sababu ya mambo mabaya kama hayo. Kwa hiyo nikushauri wewe unayenisikiliza, unayenitazama, jitahidi sana kuwa karibu na Mungu, naye atakusaidia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.